Niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo nakwenda kupokea vifaa ambavyo wenzetu hawa wa UNICEF kwa kweli wameguswa, wameona iko haja ya kusaidia kama mkoa ili hii nguvu ambayo tunaitumia kwa ajili ya kupambana kuepuka na haya maradhi, sasa wao wameona ni vyema sasa ifike wakati watoe sehemu ya walicho nacho kutusaidia sisi mkoa wa Dar es Salaam ili tuweze kunusuru haya maradhi ambayo yametokeza, watu wetu wawe salama. UNICEF mimi nawashukuru sana na nawapongeza sana kwa moyo wa umungu wa kusaidia mkoa wetu wa Dar es Salaam, hasa moja, vifaa kwa ajili ya matibabu ya maji. Ambiwa kuna klorini nyingi ambayo umeileta kwa ajili ya kutibu maji ili bakteria ambao kwenye maji waweze kuuawa. Lakini pili, umetuletea vifaa vingi vya kujikinga hawa maafisa watoa huduma kwenye vituo mbalimbali ili waweze kuepukana na maradhi haya ya kuambukiza. Weza ukawa unatoa huduma vyema kwa maana kwa wagonjwa, lakini wewe mtaalamu wa afya kama hujajikinga vilivyo, is likely na wewe ukapata maradhi ya kuambukiza. Kwa niaba yangu mimi na mkuu wa mkoa tunatoa pongezi sana UNICEF. Tunaamini kabisa hawa watumishi wanakwenda kufanya kazi nzuri, lakini wakiwa katika mazingira mazuri na wakiwa katika mazingira ya tahadhari, kwa sababu nisingependa watoa huduma nao wakawa wagonjwa kwa sababu ya kutoa huduma kwa wale ambao wameathirika na hali halisi ya mafuriko iliyojitokeza. Lakini tatu, nimeona pia vifaa matanki yale kwa ajili ya kuwekea maji, dispensers zile, ili lengo watu wetu kule waweze kutumia maji safi na salama. Na hizi storage tank za maji zitasaidia sana watu wetu kunywa maji safi na salama badala ya kwenda kunywa maji kwenye visima na kwenye maji yanayotiririka. Sasa kwa kipindi kama hiki DAWASA wamepima maji maeneo mbalimbali na vipimo vyao vimeonyesha kwamba maji ambayo yanatiririka kwa asilimia kubwa hayako salama kwa matumizi ya binadamu, kwa maana ya kunywa. Maji ambayo yameonekana ni salama zaidi ni yale maji ambayo kwenye mabomba yanayokuwa supplied na DAWASA. Sasa tunapokuwa na matenki haya, wakati mwingine yawekwe kwenye community ili jamii iweze kutumia maji. Mtu akiwa na kiu aweze kukinga maji na kunywa, itakuwa salama zaidi kuliko mtu kwenda kuchota maji kwenye mto, kuchota maji kwenye chemchemu, kwa sababu kwa Dar es Salaam mnaona miundombinu baadhi ya maeneo nakuta miundombinu ya choo, maji hapo hapo, halafu chemchemu iko pale. Si sawa, hasa kwenye maeneo haya ya kwetu ya Temeke kule kuna changamoto kubwa sana. Ndio maana unakuta hata reti ya watu kuharisha, watu kutapika imekuwa kubwa sana ukanda ule kwa muda mrefu. Lakini nipongeze pia timu ya wataalamu wa afya kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanakuwa salama. Kwa kweli niwapongeze sana. Nilifanya nao kikao pale Temeke na kutoa maelekezo 14 na maelekezo yale yamesaidia sana kupunguza kasi ya magonjwa haya ya milipuko. Nafahamu kidogo waliongezeka hasa baada ya mvua ile ya tarehe 26, mvua kubwa iliyofunga barabara na kuharibu miundombinu yote, kwa sababu hata majumbani maji yalijaa. Kwa hiyo kunapojaa maji majumbani is likely hata magonjwa kuongezeka. Kwa hiyo tunaendelea kupambana. Nimeona kila siku napata takwimu, hali inakwenda kuwa nzuri, lakini hatujui. Tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu hizi mvua kubwa ziwe mvua za wastani badala ya kuwa mvua kubwa sana. Hatuwezi kuomba Mungu asimamishe mvua, la hasha, alete mvua ya wastani ambayo haiwezi kuleta madhara kwa mwanadamu. Kwa mimi niwashukuru sana sana UNICEF. Rai yangu kwenu ninyi wataalamu, Vifaa hivi vimeletwa na UNICEF, ni shirika la kimataifa, lakini vifaa hivi ambavyo vimeletwa vikatumike kwenye maeneo ambayo yamelengwa. Kama imelengwa kwa ajili ya kusaidia, ikasaidie watu wanaohitaji, wenye uhitaji. Lakini kama imelenga kwa ajili ya kusaidia ninyi wataalamu, muvitumie hivi vifaa pale mnapokwenda kutoa huduma ya afya kwa wale wanaohitaji. Kamwe msivitumie katika matumizi yasiyofaa. Maana ya wadau kutuletea hivi vifaa itakuwa haipo kama tukatumia kwenye maeneo ambayo hayastahili. Leo nawapongeza UNICEF, lakini iwe ni nafasi pia kwa wengine. Sijawaona WHO, sijawaona Red Cross, sijawaona taasisi zingine ambazo pia nao wangechipu ni kwa ajili ya kupunguza ili wimbi la magonjwa ya milipuko, kwa sababu mvua zinavyonyesha na wao wanaona kwamba changamoto zipo. Sio lazima tuwaombe, wakati mwingine ni wao kujiongeza ili na wao waweze kusaidia wananchi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mapambano tunaendelea usiku na mchana. Timu za afya hazilali, zinafanya kazi vyema. Kwa kweli naendelea kuwapongeza na kuwashukuru sana. Na wakati mwingine huwa tunasema sana, lakini ukweli maneno machache, sina maneno mengi zaidi ya kuwashukuru, kwa sababu hii ni sapoti kubwa sana kwetu. Nafahamu hamwezi kuwa na vitu vyote, na ndio maana wenzetu wamekuja. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hata ninyi kuwepo ni kwa sababu ya sera nzuri ya serikali yetu, lakini ni sera nzuri ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi, kwamba pamoja na mambo mengine yote, lakini tutasaidiana pia na wadau wa maendeleo katika kupunguza na kutatua kero mbalimbali kwenye serikali yetu. Kwa ninyi UNICEF ni sehemu ya wadau muhimu katika kuhakikisha kwamba mustakabali wa afya ya Watanzania hasa wa mkoa wa Dar es Salaam inakuwa salama. Yote haya yameletwa kwa sababu ya sera nzuri za CCM, sera nzuri pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maelekezo mazuri na ushirikiano mzuri wa Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Na mimi